Okay, karibu sana kwenye channel yako ya Papendwa Msafi TV. Nikumbushe tu kitu kimoja kama bado hujakufanya. Kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara uno, au sio? Yeah, inasema hivi: ili nifanikiwe nahitaji marafiki, ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. Mkononi sina tattoo ila na alama ya ndui. Yeah, hii ni moja ya mistari ambayo iko katika ngoma za Prof G hapa tunamuongelea mbunge wa Mikumi, au sio? Yeah, na kwa nini nimekuambia hivyo? Hii ni moja kati ya caption ambayo ameandika Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ameidedicate kwa bosi wake, hapa tunamuongelea Diamond Platnumz. Inasemaje? Inasema hivi: kuna vitu pengine unaweza ukawa uko sawa na vingine unaweza kuwa hauko sawa, unakosea. Sitaki kuongelea hilo sababu na wewe ni binadamu. Ila kwenye kusema ukweli nitasema tu. Si kwa sababu wewe ni bosi wangu, hapana. Ila mara nyingi thamani ya mtu na umuhimu wa mtu wengi wanaojua kishaondoka. Mziki ni kama kazi na ni ajira. Namaanisha kuna familia nyingi zinaishi kupitia mziki huu huu. Diamond katika wasanii wote umekuwa chachu ya kuongeza thamani ya mziki, na kupitia wewe naamini wengi wamefanikiwa. Kujitoa kwako, kuamini katika umoja na pia kuthubutu ndiko kuna kufanya unafanikiwa. Ushaambiwa hujui kuimba ile ukaimba na ukafanikiwa. Ushaambiwa unavimba, unaigiza maisha, lakini sasa unaishi haya maisha. Hakuna anayefanikiwa na kosa maadui. Ndivyo dunia ilivyo. Mimi ulinisaidia, ulijua shida zangu, naamini Mungu alikutumia wewe kama mkombozi wangu. Kwa hiyo kumbuka, ili mbegu yote lazima ioze. Sina muda wa kumsema mtu ila nakupa moyo, fanya kazi Simba. Kama wewe unaamini katika upendo na sio chuki wala matusi. Yeah, huo ndio ujumbe ambao Rayvanny amemwandikia Diamond Platnumz kupitia IG yake, au sio? Yeah, lakini wadau wametoka na mapovu kinoma noma kwenye comment section kwamba wanahisi labda ni issue ya BASATA na mbanga kama zile, au sio? Mimi sitaki kuingia deep sana, wewe mwenyewe ndio unaweza ukanisanua hapo chini sehemu ya comment section, unaweza ukanitropisha comment yako hapo na kufunguka kwamba hii Rayvanny ameongea ni kwa sababu ya issue ya BASATA ambayo inakuwa inazunguka zunguka au ni kitu gani, au sio? Mimi nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe channel hii hapa, au sio? Thanks for the love and support, mimi nawapenda sana. I'm out here.